Tunasema vichangamshi, kizungu wanasema stimulants. Hizo kama jina inavyosema, huwa madawa haya huwa yanaongeza shughuli za mfumo wa we are saying the nervous system, ambao humfanya mtu akasikia amechangamka ama akajisikia ana nguvu. Na mfano wake ni kama vile cocaine na ndani yake caffeine. Sasa ndio sasa kahawa inaingia katika category za stimulants kwa sababu ya caffeine, the caffeine matter in it. And then kikundi chingine tunaweza kusema ni tunasema depressants ambao ni vinyamazishi. Depressants. Na depressants sasa ni opposite of stimulants. Instead of kuchangamsha, hiyo inapunguza shughuli za mfumo wa neva, the nervous system, ambao sasa inafanya mtu ajisikie ni mtulivu zaidi. Na ndani yake katika hiyo category tunapata kama pombe inaingia katika category ya depressants. Na pia vile vile tuna hizi dawa ambazo tunaziita diazepam, pia inaingia katika category ya depressants. Category nyingine ni opioids. Na madawa haya huwa yanatokana na mmea unaitwa mmea wa afyuni, the opium poppy. Yes. Sasa madawa haya huwa yanatumika sana kwa ajili ya maumivu. Yeah. They are pain relievers. Na sana unakuta kwa upande wa opioid, sasa usage of it, it leads now to addiction. Yes. It leads to addiction. Na category ndani ya hizi opioids tunapata sasa heroin, tunapata codeine na pia tunapata morphine. They are used as pain relievers. Yes. Haya, alafu category nyingine tuko na cannabis. Cannabis yeye huwa athari yake zaidi ni ya kisaikolojia. Na cannabis ni mifano yake ni bangi na hizi hashish. Yes. And then other categories we have now hallucinogens, ambao hallucinogens huwa yabadilisha mtazamo wa mawazo, wa hisia. Yeah, pia nanio na pia ya hubadilisha, na ndani yake ni tunapata hizi LSD acid. Yes. Alafu pia we also have inhalants. Inhalants sasa ni kama sasa paint, rangi, rangi tukipaka nyumbani, gesi tunazotumia majumbani kwetu.